Billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Alladhi summiya fis samai bi Ahmad wa fil ardiyina bi Abil Qasim Muhammad. Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Wa qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allahu maulai wa ana maula al-mu'minin faman kuntu maulahu fa'aliyyun maulah. Allahumma wali man wala wa adi man ada wakhdhul man khadhala. Sadaqa Allah wa sadaqa ar-rasul. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahnu al-yawm fi yawm al-Eid al-a'zam. Hadha al-Eid huwa Eid al-Jum'a wa huwa Eid al-Ghadir. Nahnu al-yawm fi yawm ikmal ad-din, fi yawm itmam an-ni'am, fi yawm radiyallahu al-islam dina, radiyallahu bi risalati Muhammad wa radiyallahu bil wilayati li Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Tukiwa katika siku tukufu ya Aljumaa, siku tukufu, siku tunalikumbuka tukio la Ghadir Khum, tukio ambalo linatufanya sisi Waislamu tuwe kwenye idi kubwa kuliko idi zote. Bwana Mtume alilabi kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar ala itmami neema, Allahu akbar ala ikmali din. Siku ya Ghadir ni siku ambayo dini imekamilika, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia dini ya Kiislamu, ni siku ambayo neema zimetimia. Ni ipi siku ya Ghadir? Awalan, ma huwa al-Ghadir? Ghadir Khum ni eneo kwenye jiografia ikieleza ni eneo la jangwa. Eneo hilo ni mapanda njia, mafraqu turk, ya watu wanaotoka Madina, watu wanaotoka Makka na watu wanaokwenda Sham. Eneo hilo ni jangwa, na eneo hilo kuna jua kali sana, kwani ni eneo ambalo lina miti michache. Bwana Mtume alipomaliza hija yake ya mwisho, ambayo ndio hiyo hiyo hija moja, aliondoka na masahaba wake, lakini alipofika katika eneo hili kukiwa na jua kali, hakuna sehemu ya kujificha na jua hilo, Jibril alimshukia Bwana Mtume akimwambia, ya ayuha rasul, ewe Bwana Mtume, balligh ma unzila ilaik, fikisha kile kilichoshuka kwako wewe, kile ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na kama hautofanya hivyo basi ujumbe wa Mwenyezi Mungu utakuwa haujatimia, na wala usiogope chochote, Mwenyezi Mungu atakulinda wewe. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi akawaongoza na kuwaokoa watu ambao ni makafiri. Bwana Mtume akaamrisha masahaba waliofika mbele, mahujaji waliokata masafa wako mbele zaidi waweze kurudi nyuma, na wale ambao wako nyuma zaidi waweze kuongeza mwendo wafike katika eneo hilo. Kisha Bwana Mtume akawaamrisha masahaba waweze kumtengenezea kinara, eneo ambalo atasimama, ataongea, asikike kwa watu wote, ataonekana kwa watu wote. Masahaba wakaweza kulitekeleza hilo. Kisha Bwana Mtume akapanda kwenye membar na kuanza kuhutubia hutuba iliyokuwa ndefu, akianza alhamdulillah wanastainuhu wa nu'min bihi wa natawakkalu alayhi. Bwana Mtume baada ya mukaddima, kisha akafika kuambia masahaba akiwauliza, mimi ni mtume wa mwisho, kesho nitaondoka na Mwenyezi Mungu ameniita, inni ushak an ud'a fa ujib famadha antum qailun qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Bwana Mtume akawaambia, mimi ninaondoka, kesho mtasema nini kwa Mwenyezi Mungu? Masahaba wakamjibu Bwana Mtume, sisi hatujui tumwambie nini, wewe na Mwenyezi Mungu ndio mnaojua, tuambie tumwambie nini Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume akasema, Allahu maulai, Mwenyezi Mungu ndiyo kiongozi wangu, wa ana maula almu'minin, na mimi ndiyo kiongozi wa waumini, wa ana aula bihim min anfusihim, na mimi ni bora kuliko wao wenyewe, kuliko nafsi zao. Faman kuntu maulahu, basi yule ambaye mimi nilikuwa ni kiongozi wake. Bwana Mtume akamuita Ali bin Abi Talib aweze kusogea kwenye eneo lile, kisha kumpandisha na kumshika mkono akisema, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi nilikuwa ni kiongozi wake, fa aliyun maulahu, basi huyu Ali ndiye atakayekuwa kiongozi baada yake, baada yangu. Allahumma wali man wala, ewe Mwenyezi Mungu mfanye kiongozi yule atakayemfanya Ali kuwa ni kiongozi, na mnusuru yule atakayemnusuru Ali, na mfanyie khiana yule atakayemfanyia khiana Ali. Ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba. Dua ndefu aliomba Bwana Mtume kumwombea Ali bin Abi Talib mpaka akifika akisema, wa adhir alhaqu ma'ahu haythu dar, ipeleke haki iende na Ali popote atakapokuwepo Ali. Aliyu ma alhaq walhaqu ma yaduru ma'ahu haythu dar, Ali yuko pamoja na haki na haki ipo pamoja na Ali. Atakapokuwepo Ali ndipo ilipo haki, na haki itakapokuwepo Ali ndipo alipo. Yaduru mahu haithu dara, Ali anazunguka na haki. Baada ya kumaliza kumtawalisha Ali bin Abi Talib, masahaba wakaanza kutoa pongezi. Fabadaa fatafiqa sahaba yuhanniuna aliyan, wakaanza kumpa hongera, wakiwepo mashekhe Asheikhani Abubakar na Umar, wakimwambia bakhin bakhin yabna Abi Talib asbahta wa amsaita maulai wa maula kulli mu'minin. Hongera, hongera ewe mtoto wa Abu Talib, umechewa na umepambazukiwa hali ya kuwa wewe ni kiongozi wa kila muumini baada ya Bwana Mtume. Bwana Mtume akaamrisha Ali ibn Abi Talib atengenezewe kinara, atengenezewe hema, hema ambalo Waislamu wote watapita pale watoe bai'a, Waislamu wote wa kiume kwa wa kike wakaweza kupita pale wakitoa bai'a. Baada ya hapo anamaliza, Jibrail anashuka na kumpongeza Bwana Mtume akimwambia Mwenyezi Mungu yuqri'uhu salam wa yaqulu lahu alyawma akmaltu lakum dinakum, leo dini ya Kiislamu imetimia. Dini ya Kiislamu imetimia kwa nini? Baada ya Bwana Mtume kumtawalisha na kumtangaza Ali ibn Abi Talib kuwa ni kiongozi baada yake. Dini ya Kiislamu imetimia kwa sababu Waislamu wana sehemu ya kurejea watakapokuwa na mashakili yao, watakapokuwa na matatizo yao, walikuwa wakienda kwa Bwana Mtume wasiwe na wasiwasi, watarudi kwa Bwana Mtume. Dini ya Kiislamu imesalimika na kuwa ni akhirul adyan baada ya siku hiyo. Dini zingine ziliisha kama dini za kina Nabiullahi Musa na Isa na wengineo, kwa sababu hapakuwa na mrithi wa kuziendeleza dini zile. Dini ya Kiislamu siku hiyo tayari ishapata mrithi wa Bwana Mtume atakayekuwa na majukumu ya tafsiru kitabillah. Bwana Mtume alikuwa na kazi ya kutafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenye jukumu la kutafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu baada ya leo atakapoondoka Bwana Mtume atakuwa ni Ali ibn Abi Talib. Mwenye jukumu la kueneza dini ya Kiislamu aliyekuwa akilifanya jambo hili ni Bwana Mtume, akiondoka Ali ibn Abi Talib yupo. Aliyekuwa na jukumu la kufundisha na kueneza sheria za Kiislamu baada ya kuondoka Bwana Mtume yupo. Waislamu wana sehemu watakayorejea wakiwa na ishkaliyati kwenye kukitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwani tayari kuna mtu yule ambaye Bwana Mtume alisema ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Wakiwa Waislamu wana tatizo la tafsiri al-Qur'ani, waende kwa Ali ibn Abi Talib, kwani yeye ndiyo aliachiwa jukumu la tafsiri. Huwa babu madinatul ilm, mji wa elimu ndiyo yeye. Waislamu wakihitaji elimu ya aina yoyote warudi pale. Dini ya Kiislamu inatimia, mambo yao yote ijtimaiyan, siasiyan, iktisadiyan yanaendelezwa na yule mtu. Upande wa kisiasa, Bwana Mtume, tukianza upande wa iktisad, alipoingia Madina akiwakuta maswahaba muhajirini maskini, hawana pa kulala, hawana mashamba, hawana maeneo ya kujenga nyumba zao, Bwana Mtume akha baina almuslimin, akaunga undugu kati ya muhajirin na answari. Pakiwa na muhajir alikuwa hana nyumba ya kulala, akapata nyumba ya kulala. Alikuwa hana eneo, akapata eneo. Alikuwa hana nguo za kubadilisha, akapata nguo za kubadilisha. Bwana Mtume akawa na jukumu la kukimbiza umaskini na kuwa ni kiongozi aliondoa umaskini kwenye jamii yake. Baada ya kuondoka Bwana Mtume, mwenye jukumu hilo ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Waislamu mna matatizo ya kisiasa, matatizo yale aliyetatua Bwana Mtume. Bwana Mtume alikuwa ni tabibun dawaran, akiwa ni daktari anayetembea. Daktari atakayeendelea kutembea baada ya kuondoka Bwana Mtume ni Ali ibn Abi Talib. Fasma'u lahu wa atii'u, msikilizeni huyo Ali na mtii na mfate kwenye kila kitu. Kufanyika jambo hili, Mwenyezi Mungu anamsifu Bwana Mtume na kuisifu dini yake akiiridhia, akisema alyawma akmaltu lakum dinakum. Ametumia neno akmaltu, alafu kwenye neema akatumia neno atmamtu. Ni maneno mawili yote yanakutimia, lakini yanatofautiana kukamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum, hakusema atmamtu. Kwenye neema akasema atmamtu na hakusema akmaltu. Leo dini yenu ya Kiislamu imetimia. Al-ikmal inatumika kwa kile kitu ambacho kinakatika. Inaweza ikaja muda kipo, muda mwingine hakipo, kikaja tena muda mwingine.
Kitakapokamilika unasema akmaltu. Itmam naam, imetumika neno itmam. Itmam ni kukamilika kile kitu ambacho hakina kukatika, ni moja kwa moja mwendelezo, hakuna muda kinakosekana. Neema haijawahi kukosekana kwa wanadamu. Kuna muda dini inakuwa ipo, kuna muda haipo. Ndio maana tunapata kuna unaswara, kuna Uyahudi, kulikuwa Nabii Isa, kuna Musa, kuna Ibrahim. Lakini hawa wote neema haijawahi kukatika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno atmamtu. Kwa itmam ni kile kitu ambacho hakikatiki, kama vile uhai kwa mwanadamu. Hakuna muda uhai unakatika kwa mwanadamu akiwa yuko hai. Uhai ukikatika tayari amehama kwenye mazingira mengine, hayupo kwenye ulimwengu wa dunia, yupo kwenye ulimwengu wa akhira. Huyu tunasema uhai kwake yeye kipindi cha duniani hakuna muda uhai unakatika. Hata kama yuko ICU bado yupo hai. Kitu ambacho hakikatiki mfano wa pumzi, huwezi ukasema akmaltu, lazima useme atmamtu. Wa hadha min balaghati alquran, katika ijazi ya Quran na kuonekana Quran ni baligh, ni uwepo wa matumizi ya maneno kwa ufasaha. Neema za Waislamu zilitimia siku ya Ghadiri. Waislamu wana matatizo kwenye neema zao, hawatakuwa na matatizo tena kwenye neema zao. Neema za Waislamu hazitokatika tena. Waradhitu lakum alislama dina, na nimeiridhia dini ya Kiislamu kuwa ndiyo dini pekee. Na ndio pale ilipokuja yoyote atakayekuwa dini tofauti na Uislamu hawezi akakubaliwa mtu huyo. Yaumul Ghadir, siku hiyo ndiyo siku ametangazwa kiongozi baada ya Bwana Mtume. Ni siku ameainisha Bwana Mtume akiaga dunia, ni nani atachukua majukumu ya Bwana Mtume, bila kutofautisha ni majukumu ya kisiasa, ni majukumu ya kiuchumi au ya kijamii. Bwana Mtume hakutofautisha kuna kiongozi wa siasa na kiongozi wa dini, hapana. Bwana Mtume alikuwa yeye ni kiongozi wa dini, ni kiongozi wa siasa, ni kiongozi wa uchumi. Hivyo hivyo atakayekuja baada ya Bwana Mtume lazima awe na sifa hizo, sio tu na kiongozi wa kisiasa alafu na kiongozi wa dini. Haijaainishwa hilo. Kiongozi atakayesimama ni yule aliyeainisha siku ya Ghadir kwa kuainishwa na Bwana Mtume kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wa illam tafal, na kama hautofanya, fama ballaghta risalata, yote ulioyafanya ndani ya miaka 23 yatakuwa ni abaan manthura, umepoteza muda. Kama kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumwambia Bwana Mtume, wewe ulitumwa kwa ajili ya kwenda kutangaza dini ya Kiislamu na kumtangaza Ali kuwa ni kiongozi. Tayari Bwana Mtume ashatangaza swala, saumu, zaka na mengine yote yashatangazwa. Kitu gani Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume? Ukubwa wa jambo hili anamwambia haya yote aliyofanya, hakuna cha swala, hakuna cha saumu, hakuna cha zaka bila ya wilaya. Na ndo hapa tunafika tunasema la salata wala saum wala zaka illa bilwilaya. Kukubaliwa matendo yako yote ni lazima uwe ni muwalia. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ndiye anayesema, sio sisi. Fama ballaghta risalata, endapo hautolifanya jambo hilo, basi jua we Muhammad utakuwa haujafanya chochote. Alafu baada ya kulifanya Mwenyezi Mungu ame ndiyo hapa sasa hivi nimeridhia. Ukubwa wa jambo hili, baadhi ya mufassirin Wakieleza wallahu yasimuka minan nas, wanataka kusema Bwana Mtume alikuwa anaogopa, Bwana Mtume hawezi kulifikisha jambo hilo. Sema la, Bwana Mtume hakuwa mumtanian, hakuwa ni mamnuan, hakuwa ni mumtanian, alikuwa ni mamnuan. Hakuwa ni yeye ndio hataki kulifikisha, isipokuwa kuna watu walikuwa wakimzuia asifikishe jambo hilo, na hawa watu ndio wale waliosema hauwezi ukakusanyika an-nubuwa wal khilafa fi baitin wahid. Hawa watu ndio waliokuwa wakizuia lisifanyike jambo hilo. Ondhor ukubwa wa jambo hili, watu wanakuja kutafsiri man kuntu maulahu. Maula lina maana ya rafiki, lina maana nyingi. Alhamdulillah, tunashukuru tukio la Ghadir ni tukio pekee ambalo limepokelewa na Waislamu wengi zaidi. Sheikh Al-Amini kwenye kitabu chake Kitabu al-Ghadir anaeleza akisema kuna masahaba zaidi ya 150 wale walisimulia tukio hili. 150 sahabi. Hakuna tukio limesimuliwa ndani ya Uislamu na masahaba wengi kama tukio hili. Si tu masahaba, tabi'in waliokuja baada ya masahaba, wamekuja tabi'in 84 wakilisimulia tukio hili. Haikuishia hapo, wakaja aimmatul hadith, maimamu wa hadithi na hufadhul hadith wasiopungua 360 wakilizungumza tukio hili na kulieleza tukio hili. Wakutiba, na vikaandikwa vitabu visivyopungua 26 vikizungumza tukio la Ghadir. Kitabu, yani tukio la Bwana Mtume kumwinua Ali na kumsema man kuntu maulahu fahadha aliyun maula, vimeandikwa vitabu visiopungua 24. Sio kitabu kanaambia safa 50, sio peji 300. Hili tukio baada ya kuwa ni mutawatir limeenea sunnatan wa shia, hakuna mwenye wasiwasi na tukio hili. Bwana Mtume alimtangaza Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi baada yake, na akamwombea dua na akasema haki ipo na Ali, hatuna jinsi, tunafanyaje? Wakaanza tupate mubarrir la kufanya, ni lazima tuanze kutafsiri neno maula. Maula lina maana nyingi. Maula ina maana ya rafiki, Maula lina maana ya ndugu, maula lina maana ya kiongozi, lina maana nyingi kwenye lugha ya Kiarabu kirudi. Sasa huenda Bwana Mtume wakati anamtangaza Ali kuwa ni rafiki yake, alikuwa anamaanisha neno rafiki, hakukusudia kwa maana ya imamu. Sasa kweli kwa akili salama, Ghadir Khum ni eneo lililokuwa na jua kali zaidi. Joto lilifikia kiasi kwamba Bwana Mtume amewazuilia vile vimiti vilivyokuwa vikionekana, haruhusiwi sahaba yoyote kusimama kwenye kimti hicho, jua liwapige kama walivyo, alafu ni mahujaji. Ikafika kiwango, ikafika muda masahaba wakikata mikono ya kanzu yao na kufunga kwenye nyaya zao lishiddatil har, joto ni kali halihimiliki, mikono ya kanzu inakatwa na kufunga kwenye nyaya zao, kuna joto kali. Bwana Mtume anawasimamisha muda mrefu kwenye jua hilo ili tu Bwana Mtume awatangazie Ali ni rafiki yangu. Tuwe serious kidogo. Hakuna mtu mwenye akili salama atakusanya watu kwenye jua kali, watu wale wanataabishwa na jua, wakihangaika hawawezi kujizuia, alafu Bwana Mtume awaambie mimi nilikuwa nataka kuwaambieni tu Ali ni rafiki yangu, Ali ni ndugu yangu. Nani alikuwa hajui kwamba Ali ni ndugu wa Mtume? Nani aliyejua Ali ni rafiki wa Mtume wakati amelelewa na Bwana Mtume? Nani asiyejua Ali ni rafiki wa Mtume wakati Bwana Mtume amekimtanguliza na kumpa majukumu yake mbalimbali? Turudi Hassan bin Thabit baada ya kumaliza tukio hili la bai'a, akasimama na kueleza shairi lake, yunadihim yawm al-ghadir nabiyuhum bikhummin, akieleza shairi lilokuja likaweka wazi kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi ya kwamba neno maula lina maana ya rafiki, Hassan bin Thabit ndani ya majlisi ile ile masahaba hawakuondoka, Hassan bin Thabit anasimama na kutafsiri neno maula kwa maana ya kiongozi na kuainisha, kuweka wazi ya kwamba neno maula ni kwa maana ya imamu. Na Bwana Mtume akawaambia falyuballigh ash-shahid al-ghaib, basi baada ya hapa waende wakafikishe wale ambao hawapo hapa, wafikishiwe ujumbe, wapelekewe ujumbe mbalimbali ya kwamba Bwana Mtume ameainisha ni nani atakayekuwa kiongozi baada yake. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi alqauma kafirin. Sheikh, fanya tukio la Ghadir ni tukio ambalo lilikuwa na sura ya Uislamu, ni tukio lililokuwa likiweka wazi Uislamu uwe vipi. Tukio la Ghadir ni tukio lililokuwa likiueleza Uislamu ni nini. Tukio la Ghadir ndilo lilotengeneza Uislamu tulionao leo. Bwana Mtume anaondoka duniani, kila kitu ashamaliza, Uislamu ushatimia, lakini tukio la Ghadir ndio linatupa sura na mrejeo kamili, Uislamu upo kwenye sura gani? Ikiwa Uislamu upo kwenye mtiririko mzuri, ni kwa wale ambao wamefuata tukio la Ghadir. Ikiwa Uislamu haupo kwenye mtiririko mzuri, hauko kwenye mtiririko mzuri, ni kwa wale ambao waliacha tukio la Ghadir na kutaka kuzunguka wakitaka kutafsiri neno hilo au yaliyozungumzwa na Bwana Mtume kwenye tukio la Ghadir yawe ni tofauti na yalivyokuwa. Uislamu ni dini ya amani, ni dini iliyotimia, ni dini pekee ambayo Mwenyezi Mungu hakubali amali za mja yoyote asiyekuwa Muislamu, asiyetaja shahada mbili kisha akaikubali wilayatu Ali bin Abi Talib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.